Tumepewa siku ya leo iko na maana mbele ya Mungu.
So I do not take Sunday for granted, but I take it with the thanks and praises.
Hawezi chukua siku ya Jumapili kama kitu ya kawaida, lakini anaichukua kama kitu ya kuinua Mungu.
Because to me, I believe that everything is just by grace of God.
Kwake ameamini ya kwamba kila kitu ni kwa neema yake Mungu.
There's nothing that I can myself without grace of God.
Hakuna chochote anaweza bila neema yake Mungu.
And I believe even my breathing in and out is just grace of God.
Na ameamini kupumua kwake ndani na nje ni kwa neema ya Mungu.
To me, I believe in standing is just the grace of God.
Yeye ameamini ya kwamba hata kusimama peke yake ni neema ya Mungu.
There was a time after my salvation, after the days of my salvation,
Kuna wakati baada ya kuokoka kwake
I was attacked by some spirits
aliingiliwa na mioyo zingine
which wanted to cripple myself.
zenye zilikuwa zinataka kumweka mlemavu.
One time there's a person who came and knocked my door,
Kuna wakati mtu fulani akakuja akabisha mlango,
and I was stretching my leg on a crate of soda.
na alikuwa anaweka mguu lake kwa kreti ya soda.
By removing my leg from the crate of soda,
Wakati alipotoa mguu yake kwa hiyo kreti ya soda,
I got a spiritual attack on my knees.
alipata mioyo ya roho kama imepiga magoti lake.
Imagine sitting down,
Kumbuka kama aliketi,
and I suffer such spirit.
na alikuwa amepitia mengi kuhusu hiyo mioyo.
So I came to realize that the person who knocked my door was not a clean person.
Alikuja akagundua ya kwamba yule mwenye alibisha lango lake hakuwa mtu safi.
He has an envelope of attack that she wanted to deliver unto me.
Alikuwa na mioyo ya kumwingilia, alikuja kumwachia,
Then my knees become too weak.
na mguu yake ikaja ikawa bila nguvu.
It was not easy to walk
Haingekuwa rahisi kutembea
because it was bending both sides.
kwa sababu zilikuwa zinainama kwa upande zote.
And within a short time, the other knee also has the same problem.
Kwa muda chache miguu ingine ikaanza.
But I came to realize that it was a spiritual attack.
Alikuja akagundua ya kwamba ni mioyo.
So I had to consult my God.
Ilibidi arudi kwa Mungu wake.
When I involved my God, I became healed.
Wakati akaingiza Mungu wake alipata kupona.
And I was still weak by the moment.
Na alikuwa na uchovu bado,
But we have a funeral at Migori, Ogwedhi.
lakini wakawa na matanga pale Ogwedhi Migori.
So I had to go to Migori Ogwedhi.
Ilikuwa inabidi aende pale Ogwedhi Migori.
That was the funeral of Baba Ngwono,
Hilo ilikuwa matanga ya Baba Ngwono,
the husband to Jane Ogutu.
bwana ya dada wetu Jane Ogutu.
I know some of us knows Jane Ogutu.
Anajua wengi wetu wanamjua.
She used to be with us some years back.
Alikuwa anaketi nasi hapo miaka zingine hapo,
She used to come visit church a lot.
na alipenda kututembelea zaidi.
Even though now she's bed rest,
Hata kwa sasa ako kwa kitanda,
so she cannot come these sides.
hawezi tembea afike huko.
But I had to go and attend the funeral.
Ilikuwa inabidi aende kwa hilo matanga.
And I was struggling with my knees.
Alikuwa anasumbukana na mguu lake.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So I had to pray
Ilikuwa inabidi aingie kwa maombi, kwa sababu alikuwa anataka kutembea.
because I had to walk. There was no alternative but to walk,
Hakuwa na njia yoyote lakini ila kutembea,
because I had to attend that funeral without failure.
sababu ilifaa ni lazima aende kwa hilo matanga bila kukosa.
So I prayed and prayed and prayed.
Aliomba akaomba zaidi.
Glory to Jesus. Because I wanted to heal before the day of that funeral.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Kwa sababu alitaka uponyaji kabla ya siku ya matanga.
So on my bedroom, I used to pray.
Wakati alikuwa kwa chumba chake cha kulala, alikuwa anaomba.
So I was sleeping on my bed,
Alikuwa analala kitandani mwake,
but Holy Spirit woke me up
lakini Roho Mtakatifu ikamwamsha,
and told me to go to bathroom and to bathe.
ikamweleza toka, enda bafuni na ukaoge.
The way I woke out of bed,
Wakati alitoka kitandani,
I found my both knees healed.
alipata mguu lake yote inatembea.
Glory to Jesus Christ. So I just came to realize that I was on bathroom bathing
Utukufu kwa Yesu Kristo. Alikuja akagundua wakati alikuwa kwa bafu akaoga, akioga, bila Mkwaju ya kutembea.
without walking stick. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So I bathed, I realized that on the process of bathing that I am healed.
Akagundua wakati alikuwa akioga, alipona.
Then I walked downstairs.
Akatembea kuteremka kwa downstairs.
So I go and testify what God has done to me.
Alienda akatoa ushuhuda kwa yale Mungu amemtendea.
So even though my knees was still weak,
Hata kama goti lake zilikuwa na unyonge,
by the moment we were having a certain pastor here called Eric Obonyo.
na ile wakati tulikuwa na Pastor Eric Obonyo,
So God sent me to somewhere to deliver a message.
na Mungu akamtuma pahali ili apeleke ujumbe.
And imagine a weak person with weak knees.
Na kumbuka yule mwenye ako na uchungu kwa goti lake na mguu kwa unyonge.
So I had to walk with my brother holding his shoulders.
Ilikuwa inabidi atembee na ndugu yake akimshika kwa magoti.
And I walked on my feet up to Konambota.
Na akatembea na mguu lake mpaka Kona Mbuta.
So I never told the pastor where we were going.
Angeweza kumweleza penye wanaenda,
But I told him to take me to a certain house.
lakini alimweleza nipeleke kwa nyumba fulani.
That house I delivered message.
Hilo nyumba akapeana ujumbe.
There was a lady there who was yearning for a child.
Kulikuwa na mama hapo fulani alikuwa akitaka mtoto.
She had come here sometimes back.
Alikuwa amekuja hapa siku zingine.
So I had to take that envelope onto her.
Ilifaa ampelekee hilo barua.
So we prayed in that house.
Wakaomba kwa hilo nyumba.
And I was praying that may me get her without the husband.
Na wakati alikuwa akienda alikuwa naomba wapate bwana yake kama yupo.
Because the husband is a son of believer, but he never knew the directions.
Kwa sababu bwana yake alikuwa mtoto wa muamini, lakini angeweza kujua njia.
By then he had lost sense of direction.
Hilo wakati alipoteza njia.
So I was praying on my way that let me meet the lady, but not the husband as well.
Alikuwa anaomba wacha nikutane na yule binti, lakini si bwana yake.
So we sneak into the house with my fellow brother.
Wakaingia kwa nyumba na ndugu yake.
And I found my sister sleeping on the chair.
Akapata dada yake analala pale kwa kiti.
So we prayed, we prayed, we prayed, we prayed.
Wakaomba, waliomba, waliomba, waliomba.
So the lady wanted to go and call the husband because he was around.
Na huyo binti alikuwa anataka kuita bwana yake sababu alikuwa karibu.
But I told her, no, this message is meant only for you.
Na akamweleza la, ili ujumbe ni lako, si ya bwana yako.
So we prayed until it was done.
Waliomba, waliomba mpaka ikatendeka.
Then we were just to leave back home again.
Na ilifaa tena watoke warudi nyumbani.
Walking on a foot which was broken.
Walikuwa wakitembea kwa hiyo uchungu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
God is real.
Mungu yuko.
That's why I'm giving this testimony.
Hii ndio sababu anatoa ili ujumbe.
That he has been real even to myself.
Mungu amekuwa mwema hata kwa maisha yake.
So me, I believe on the grace of God.
Yeye ameamini kwa neema yake Mungu.
There's nothing I can do by myself.
Hakuna chochote anaweza kufanya yeye mwenyewe kwa sababu hana hilo nguvu.
Because I have no strength, but the strength of the Almighty Father.
Lakini ni nguvu ya Baba wa mbinguni.
So I'm just serving God like a vessel of honor.
Yeye anamtumikia tu kama chombo chake.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
After a short while,
Baada ya muda chache,
that husband who used to chase away the wife,
huyo bwana mwenye alikuwa anafukuza bibi yake,
many a time they were beating that wife and sending her away.
kila wakati alikuwa anapigwa akifukuzwa.
And it was too painful to my soul.
Ilikuwa uchungu kwa roho yake.
That even to his grandpa, who was saved also an evangelist,
Hata babu yake mwenye alikuwa ameokoka anatumikia Mungu
accepted to send that lady away from marriage.
alikubali watume huyo binti sababu amekosa mtoto,
So God sent me to her.
na Mungu akamtuma kwake.
Within a short time, the husband came after me
Kwa hilo muda chache bwanake alikuja baada yao kutoka,
and told me that things are well.
na akamweleza ya kwamba vitu ziko sawa.
So now she can split the saliva.
Na sasa akaanza kumeza mate.
Glory to Jesus Christ. Let us know whom we are serving is really God.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Na alikuwa anataka kujua yule mwenye tunamtumikia ni Mungu mwenyewe uko.
And God gave them 3 children,
Na Mungu akawapa watoto watatu,
2 sons and 1 a daughter.
vijana wawili na msichana mmoja.
So God is real.
Mungu yupo.
You know what I told God when I was bedridden?
Unajua ni nini alieleza Mungu wakati alilala?
I told God that I will not preach on my chair.
Na akaeleza Mungu ya kwamba sita Sitahubiri neno lako nikiketi,
but I will only preach standing on my feet.
lakini nitakutumikia nikisimama kwa miguu langu,
Because you saved me when I was walking.
kwa sababu ukaniokoa kama natembea.
So I cannot get crippled on salvation.
Siwezi kuwa mlemavu na uokovu.
So I will only teach and preach when standing on my knees,
Nitafunza na nitakuabudu nikisimama na miguu langu,
but not sitting on a disabled chair.
na si nikiketi kwa ile kiti ya walemavu.
And God Himself has mercy upon me.
Na Mungu mwenyewe akamtendea mwema, na kweli alimtendea.
For sure He did it to me. And glory to Jesus. So to me, if you see me standing before you, this is a miracle.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Yeye ukiona akisimama mbele yenu ni miujiza, kwa sababu haingeweza kukua rahisi kusimama,
Because it was not easy to stand. Both legs was bending forward and backward.
kwa sababu miguu yote zilikuwa zinainama mbele na nyuma.
It was not easy to stand, even to walk.
Haingekuwa rahisi kutembea wala kusimama, lakini
But God has never ever been defeated.
Mungu hajawahi shindwa.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So I thank God for the service of today.
Ameshukuru Mungu kwa mkutano wa leo.
We want to have some teachings.
Tunataka kupata mafunzo zingine.
And you know, this miracle has been done already.
Unajua ya kwamba kimiujiza imetendeka.
I wanted to teach about the blessings of God.
Anataka kufunza kuhusu baraka zake Mungu.
God as the giver of the wealth.
Mungu ndio mwenye anapeana mali.
And when my sister was teaching, she taught up to that level.
Wakati alikuwa anafunza akafunza, wakati dada yetu alikuwa anafunza akaguza hilo mafunzo.
And that is the power of the Holy Spirit,
Hiyo ndio nguvu ya Roho Mtakatifu.
who gave me the message, the same Holy Spirit who gave her the message.
Ni yule mwenye alimpelekea ujumbe ndiye akapelekea dada wetu ujumbe.
I never give her notes to teach.
Yeye angeweza kumpea chochote la kufunza.
To me, I don't want to give topic for people to teach.
Yeye hawezi peana kitu ya kufunza,
Because if I give a topic, that will be my message, but not the Holy Spirit.
kwa sababu akipeana inamaanisha ni lake,
Because even to myself, I don't prepare notes to teach.
sababu hata yeye hawezi tengeneza vitu za kufunza.
I only ask God seated down that me give me message to give out.
Anauliza Mungu akiketi, Baba nipe ujumbe la kupeana.
So God gave me a message of Deuteronomy.
Mungu akampea ujumbe kwa kitabu cha Deuteronomy.
And when my sister was teaching,
Wakati dada wetu alikuwa akifunza,
she came to touch that topic through Proverbs.
alikuja akaguza hilo ujumbe kwa kitabu cha Proverbs.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
God gave me a message to teach from the book of Deuteronomy chapter 8.
Mungu akampea ujumbe kwa kitabu cha Deuteronomy 8.
From verse 8, 19 up to 20.
Deuteronomy 8, 18, 19 and 20.
Verse 18 to glory to Jesus Christ.
Amen.
So that was the message that God gave me to bring forth before you.
Hilo ndio ujumbe Mungu alimpea awaletee.
You know, many a times we teach prosperity.
Unajua kila mara tunafunza kuhusu kuendelea.
And you know, there are some countries whereby you cannot teach prosperity because people are wealthy.
Na kuna nchi zingine huwezi ukayafunza hayo sababu kila mtu ako na mali.
I don't believe even if I go to America, I will teach prosperity because many are blessed.
Hawezi amini ya kwamba ako pale Amerika anafunza hayo sababu kila mmoja ako na mali.
And one of us taught me, who was in America, taught me, are you people, you're still preaching prosperity?
Na mmoja yao ako pale Amerika akamuuliza ya kwamba bado mnafunza kupata mali.
You people are still teaching prosperity. That is what you have in your soul.
Nyinyi bado mnafunza kuhusu kuendelea.
But I was speaking to according to his level.
Na yeye alikuwa anaongea kulingana na kiwango chake.
You know, who lives in a flat does not know that some people are living in thatched house and leaking houses.
Unajua ya kwamba yule mwenye anaishi kwa ghorofa hawezi jua ama hawezi gundua ya kwamba wengine wako chini kwa manyumba za nyasi.
So they think that people is in same level with them.
Wanaweza dhani ya kwamba wale wengine wako kwa kiwango yenye inafanana nao,
And that is what has been happening in every government of every country.
na hilo inatendeka kwa kila serikali ya nchi yote.
When they campaign, they do think of those who are still low, at low levels.
Wakati wanakampeni hawawezi fikiria kwa wale wenye wako na unyonge ama wenye wako chini,
Those who are living below 50 shillings a day.
wenye wanaishi na shilingi 50 peke yake kwa kila siku.
But once they step in that office, they forget.
Wakati wanaingia kwa hiyo maofisi wanasahau
So now they just set things in a standard of every to their levels.
na wanaweka kila mmoja kwa kiwango chao,
And they raise prices, not thinking of people of the low levels.
na hawezi kumbuka wale wenye bado wako chini.
They raise every kind of prices to every commodities,
Wanainua bei ya kila kitu,
not thinking that some people are at low levels.
wanasahau wengine bado wako chini.
So when they need their votes, they're yearning for their votes, so they persuaded them that they consider their low levels.
Wakati wanatafuta kura hawawezi kumbuka kuna wengine wanyonge.
But after stepping to that door of the office, they forget at the door.
Baada ya kuingia kwa lango la ofisi wanasahau lango,
So then they never think of them again.
hawawezi fikiria hao tena.
But to raise prices and fees upon them.
Wanainua karo na tena wanainua bei za vitu.
So many people are dropping from schools because they cannot pay even fees.
Utapata wengi wanaacha kwenda shule sababu hawawezi lipa karo.
Many are living in troubles because they are lacking what to eat.
Wengi wanaishi maisha magumu sababu wamekosa la kukula.
So many cannot even attend hospitals because they cannot afford paying hospital bills.
Na hata wengi wanakosa kwenda hospitali sababu watakosa kulipa.
Many cannot even go to chemistry because they cannot afford.
Hata wengi hawawezi enda kununua dawa sababu hawawezi.
Many cannot afford even the cheaper tablets like Panadols
Na hata wengine hawawezi nunua Panadol peke yake
because they are not capable of afford. They cannot afford.
kwa sababu hawajiwezi.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
But when I was told that we are teaching prosperity, we are still behind.
Wakati alielezwa bado wanafunza kuendelea, kumaanisha bado tuko nyuma zaidi.
I raised my eyes and glanced at his eyes this way.
Alimtazama hivi
But I thank God because God has made him to be in that position.
akashukuru Mungu sababu Mungu amemweka kwa hilo kiwango.
Many are suffering more so in Africa.
Wengi sisi wa Afrika tunapitia magumu,
But even if I go to other far countries like those sovereign countries, like American and etc.,
na hata akisema kwa hizi nchi za nje
I found that there's some low class also. They are really suffering just as same as Africans.
anapata tu, hata huko kuna wengine pia wanapitia magumu kama sisi.
Even if I see some from Philippines,
Na hata akitazama wengine kutoka Philippines
I see they still need to be taught.
anaona bado wanafaa kufunzwa,
Because the message was given to the poor levels of people.
kwa sababu ujumbe ililetwa kwa wale wenye wako na unyonge.
Glory to Jesus Christ. So the message was for the low people.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Na ujumbe ilikuwa kwa wale wenye wako na unyonge,
But even to those who are rich these days, they grab up the message.
na hata wale wenye wako nayo ama wako na mali bado wanachukua ujumbe.
If you want to realize that, you can get that from Luke chapter 4.
Ukitaka kujua hayo imenakiliwa kwa kitabu cha Luka 4.
Luke chapter 4, verse 18 and 19.
Luke 4:18 and 19.
Luke 4, 18 and 19, you get the message. This message was prophesied by a prophet Isaiah.
Na ili ujumbe ilionekana na nabii Isaya,
But Jesus Christ read it one time when he went to the temple.
na Yesu Kristo akaisoma wakati alienda kanisani.
At verse 18 says that the Spirit of the Lord is in me, is on me. The Spirit of the Lord is on me
Roho ya Mungu imo ndani yangu,
because he has anointed me to preach good news
kwa sababu nimepakwa ili nifunze neno njema Kwa wale wanyonge.
to the poor. I just want to put it at about that point.
Anataka kuiacha hapo.
Glory to Jesus Christ. So the message was meant to the poor.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Na ile ujumbe ilikujia wanyonge,
But it has been grabbed even to those who are wealthy.
na hata wale wenye wako na mali waliichukua.
So when we preach prosperity, it matters because the message was sent to be preached for prosperity to them.
Wakati wanafunza kuendelea wako sawa, sababu ujumbe ilikuwa yao.
I came to realize by the power of the Holy Spirit,
Na alikuja akagundua kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu.
even what is written, you can only dig deeper by the power of the Holy Spirit.
Unajua hata yale imenakiliwa utaiendelea kwa undani kupitia Roho Mtakatifu.
That's why it is written on Luke chapter 24, verse 45.
Hiyo ndio sababu imenakiliwa kwa kitabu cha Luka
Luke 24:45. That is when he gave them power to understand what is written.
24:25. Wakati aliwapea nguvu ya kusikiza.
Glory to Jesus Christ. So that power of understanding is given by the power of the Holy Ghost.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Ilo nguvu ya kusikia mnapata kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu.
So you can just read, but if you are not given that revelation through the power of the Holy Spirit, you cannot get nothing.
Unaweza soma, lakini usipopewa ufunuo kwa kupitia Roho Mtakatifu utatoka bure.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So God sent us with the reasons and purpose
Na Mungu anawatuma na sababu yake
to bring good news to the poor.
ili walete ujumbe sawa kwa wale wanyonge.
That house where Lord sent me, they were poor of children.
Kwa hilo nyumba, wakati Mungu alimtuma, walikuwa wamekosa mtoto, walikuwa wamekosa amani,
They were poor of peace. They were fighting every now and then because they were looking for children.
walikuwa wanapigana kila mara sababu walikuwa wakitafuta watoto.
Grandmother and grandfather was involved in that war
Babu na nyanya wakaingilia hilo vita,
because there was a spirit of poverty of children in that family.
kwa sababu kulikuwa na mioyo ya ufukara wa watoto kwa hilo nyumba.
So they were lacking peace, they were poor of peace as well.
Walikuwa wamekosa amani kwa hiyo nyumba.
And you know, where there's no peace, there's no good living.
Unajua pali kwenye hakuna amani, hakuna maisha mema.
Good living can be found where there is peace.
Maisha mema yanakuja kwenye kuna amani.
Good health can be found where there is peace.
Maisha mema yapatikana kwenye kuna amani.
Everything that we need can be found only in peace.
Chochote tunapotaka inapatikana kwa amani.
When there's pieces, that means things fall apart.
Wakati hakuna amani, kuna vitu zinatambarikinya.
So there's no way out you can excel.
Hakuna jinsi unaweza pata kuendelea.
There's no way you can prosper.
Hakuna vile utaendelea mbele.
There's no way you can succeed.
Hakuna njia yoyote ya kuendelea mbele,
Because victory is only found in unity.
kwa sababu tunapata kupitia umoja.
Victory is only found in unity.
Maendeleo ama kuendelea tunapata kupitia umoja.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So I thank God for the message that He's giving us today.
Sasa ameshukuru Mungu kwa ujumbe yake ya leo.
I'm building the message as I am coming.
Anajenga hilo ujumbe akikuja,
And I'm asking you not to remain behind.
na anakueleza ya kwamba usibaki nyuma.
What I want to teach is very simple.
Yale anataka kufunza ni rahisi,
Because even the child wants to grow and be whole.
kwa sababu hata mtoto anataka kukua na kuwe mkubwa.
Those who are lacking would like to have at the end of the life.
Wale wenye wamekosa wanataka kukua nayo kuishi maisha.
Those who are living low levels also want to be raised up.
Hata wale wenye wanaishi maisha ya chini wanataka wainuliwe.
Those who cannot dress up well, they're also yearning for dressing up well.
Hata wale wenye hawawezi vaa vizuri wanataka wavae vizuri.
Those who cannot have good shoes are also praying for them to be blessed with good shoes.
Hata wale wenye hawana viatu wanaomba ili wapate viatu.
Those who are lacking feed, they're also praying for God to provide the feed.
Hata wale wamekosa karo wanaomba Mungu wapate,
Because our God is the provider of everything.
kwa sababu Mungu wetu ndio anapeana kila kitu.
Whatever you are lacking, God is the provider.
Chochote unapokosa Mungu ndiye anapeana.
And I want to put it clearly across your ears this moment
Anataka kueleze kwa sikio lako asubuhi.
that anything that you need, God has it.
Chochote unataka Mungu ako nayo.
Anything you are yearning for, God has it.
Chochote unatamani Mungu ako nayo.
Everything you are struggling to possess, God has it.
Chochote unapitia magumu Kupata Mungu ako naye.
So God has your possession.
Mungu ako na kila kitu yote unataka.
Anything that you need in your life.
Chochote unapotaka kwa maisha yako.
Be that you are in need of education.
Hata kama unataka kuhusu elimu yako.
Even if you are in need of knowledge and wisdom.
Hata kama unataka hekima.
Even if you want to be top in your class.
Hata kama unataka kukua mbele zaidi ya watu wote kwa darasa.
Even if you want to be top, even if you want to be top on your studies.
Ukitaka kushinda watu wote kwa masomo yako.
Even if you want to be top in ranking.
Ukitaka kukua mtu wa kwanza kwa masomo yako.
If you want to upgrade your position in class.
Ukitaka kuendelea kwa elimu yako kwa darasa.
Even if you want to upgrade all your performance in class.
Ukitaka kuendelea vizuri jinsi unaendelea kwa darasa.
God has what you want.
Mungu ako na yote unataka.
And the best provider is God,
Na yule mtu mwema wa mwenye anapeana ni Mungu.
who will not boast that he has blessed you.
Yeye hawezi ringa ya kwamba amekubariki.
If a man bless you, he will boast afterwards.
Binadamu akikubariki anaenda kuringa.
Even if he has been giving you all through,
Hata kama amekuwa akikupea kila mara,
it will reach a limitation of giving unto you.
na itafika wakati atatoa kiwango ya kukupea.
It will reach a time he will knock that door and they will not open it for you.
Itafika wakati watafunga lango na watafungua tena.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
If you depend on mankind,
Ukienda zaidi kwa binadamu,
if you depend on a mankind,
ukiweka mafikirio zako zote kwa binadamu,
I want to assure you that there is a limitation.
anataka kukueleza ya kwamba hapo kuna kiwango.
He will get fed up with you.
Atakuwa atachoka na wewe.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
He will knock and knock unto him.
Utakuwa ukibisha ukibisha kwake,
He will make a call and will not be picked.
lakini utampigia simu na atapokea.
He will make a call and will not be picked up.
Utampigia simu na hawezi pokea.
You will walk by your feet going to him and will not be received.
Utatembea na mguu lako ukienda hapo, lakini hawezi kukukaribisha,
Because the ears comes as a limitation.
kwa sababu zitakuja na ubaya zao.
Even though donors has limitation.
Na hata wenye wanapeana bure wako na kiwango.
That's why when you are lacking, you need to work hard for you to have.
Hiyo ndio sababu wakati umekosa yafaa ufanye kazi kwa bidii.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Whatever you are lacking, sit down and involve God in it.
Chochote unapokosa, keti chini na ukaingize Mungu ndani,
And God will open up your understanding and give you way of getting it.
na Mungu atafungua njia yako ya usikivu na utapata njia, kwa sababu Mungu wako ndio alikuumba.
Because your God is your creator. He's called Almighty Father.
Yeye ni Baba aliye mbinguni, anapenda kila mtu kwa usawa, yule mwenye ameamini na wale wenye hawajaamini, ta wale wenye wanaongea kwa lugha na wale wenye hawaongei.
He loves everybody and equal. The believer and the unbeliever. Those who are speaking in tongues are not. Lord loved them equally.
Mungu anawapenda sawa.
The Bible says that out of his love,
Biblia yasema kupitia upendo wake akaweka mvua ikanyesha.
he made the rains to rain. And when rain rains, there's no any garden that he will not rain on.
Wakati mvua inanyesha, hakuna shamba itakosa mvua.
He will rain to the garden of the unbeliever.
Itanyesha kwa shamba ya yule mwenye ameamini.
He will rain to the garden of believer as well.
Itanyesha kwa shamba ya yule mwenye hajaamini.
The unbeliever will tap that water.
Yule mwenye ameamini atatega ile maji.
And the believer also will tap it as well.
Yule mwenye hajaamini pia atatega ile maji,
Because love of God is as equal to every individual.
kwa sababu upendo wake Mungu ni sawa kwa kila mmoja.
So, glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So many people think and they brag that out of their strength and power,
Watu wengi wanadhani ya kwamba ni kwa nguvu yao, wanafikiria ni kwa uwezo wao, wanafikiria ya kwamba ni kupitia masomo yao,
out of their ability, out of their education, out of their mind,
wanafikiria ni kutoka kwa akili zao, wanadhani ni kupitia nguvu zao,
out of their strength. They think that by themselves they made it to be the way it is.
wanadhani kwa uwezo wako ikatendeka jinsi ipo.
I see it even standing here is grace.
Alisema ya kwamba hata kusimama hapa ni kwa neema yake, hata kuongea ni kwa neema yake,
Even speaking is grace. Even choosing colors is grace.
hata kuchagua kala tofauti ni neema yake, hata kusikia ni neema ya Mungu, hata kumeza ni neema ya Mungu, na hata kutafuna ni neema ya Mungu, kutembea ni neema, hata kuenda haja ndogo ni neema.
Even hearing is grace. Even swallowing is grace. Even chewing is grace. Walking is grace. Peeing is grace. Everything that we do is grace.
Kila kitu tunapofanya ni neema, hata kuinama chini ni neema ya Mungu, hata ukigotika ni neema.
Squatting down is grace. And going on knees is grace. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Sleeping is grace.
Hata kulala ni neema, kuamka asubuhi.
Waking up is grace.
Ni neema ya Mungu.
There's nothing we can achieve by ourselves.
Hakuna chochote tutapata kwa nguvu zetu, lakini tunapata vitu kwa neema ya Mungu,
But we are achieving things by grace of God. And His grace is ever sufficient unto us.
na hiyo neema ya Mungu iko mema kila wakati.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
I want to go straight to the Bible now.
Anataka kuenda kwa Biblia sasa,
And I want to read it now, Deuteronomy chapter 8, from verse 18 to 20.
na ataisoma sasa.
The Bible says, "But remember the Lord your God, for it is He who gives you. But remember the Lord your God, for it is He who gives you the ability to produce wealth." Who give us the ability?
Mwenye anatupea nguvu.
So we can make wealth,
Tunaweza tafuta mali ama kutengeneza mali, lakini kuna yule mwenye nguvu.
but there's honor of the ability. You can make wealth,
Unaweza tafuta ama kutengeneza mali, lakini kuna mwenye nguvu, mwenye anapeana hilo nguvu.
but there's an honor of the ability, the producer of the ability. I call him the proof producer.
Yeye anamuita yule wa kupeana nguvu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
He is the provider of the ability.
Yeye ndiye anapeana hilo nguvu.
Ability is a provision given by God.
Hilo nguvu ni njia ya kupeana kutoka kwa Mungu.
So he's the one who gives us the ability of making wealth.
Yeye ndiye anatupea nguvu ya kutengeneza mali.
I believe in my soul that there's none in the world,
Ameamini rohoni mwake hakuna mtu yeyote kwa ulimwengu mzima, kwa kila kona ya ulimwengu, hakuna yule mtu mwenye hahitaji mali.
in every corner of the world, there's none who does not need wealth. Even the mad person will ask you money.
Hata yule mwenye kichwa yake ni mbaya anataka mali.
There's nobody who does not need wealth in across the world.
Kwa ulimwengu mzima hakuna yule mwenye utapata hataki mali,
But there is a provider
lakini kuna yule mwenye anapeana, mwenye anatupea nguvu ya kutengeneza mali.
who gives us the ability of making wealth. Glory to Jesus Christ. He is the provider who gives us the ability of wealth.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye anapeana, anatupea nguvu ya kupata mali.
Hallelujah.
Haleluya.
But remember the Lord your God,
Kumbuka Mungu wako,
for it is He who gives you the ability to produce wealth.
kwa sababu yeye ndiye anakupea nguvu ya kutengeneza mali,
So He confirms his covenant.
na yeye anahakikisha agano yake
By giving you the ability, God confirmed His covenant
kwa kukupeana nguvu. Mungu anahakikisha agano yake yale aliweka na Abrahamu,
that He made with Abraham. Because He told Abraham that will be a wealthy person.
kwa sababu akaeleza Abrahamu, utakuwa na mali, na sisi ni wajukuu wake Abrahamu.
And we are the offspring of Abraham. So by giving us the ability of making wealth,
Wakati anatupa nguvu ya kutengeneza mali, anaagiza ile agano yake.
He is confirming His covenant. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
He's confirming His covenant,
Anahakikisha agano yake
which He had sworn with your forefathers,
yale aliweka katikati ya mababu zetu,
as it is today.
jinsi iko hata leo.
Hallelujah. So we must know who is giving us the ability.
Haleluya. Ni lazima tujue ni nani anatupea nguvu.
We have all the privileges of having a wealth.
Tuko na wakati wote wa kutafuta mali,
We have the privilege of making wealth.
tuko na wakati ndiyo ya kutengeneza mali,
But there is a provider, the mighty Father.
lakini kuna yule mwenye anapeana. Yeye ni Baba aliye mbinguni.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
So verse 19 says, if you ever forget the Lord your God, if you ever forget the Lord your God,
Ukisahau Baba Mungu wako
and follow other gods,
na uanze kufuata miungu zingine na uanze kuabudu
and worship, and bow down to them,
na ukawainamia,
I testify against you
anatoa ushuhuda kwako leo,
today that you will surely be destroyed.
wewe utapata kuharibiwa.
So if you want wealth, God.
Ukitaka mali Mungu,
But if you involve idolatries,
ukiingiza
if you involve idols,
ukiweka miungu, amina, ukiingiza miungu,
glory to Jesus Christ, if you involve idol, then you will be astray.
yeye ataenda njia tofauti na wewe, kwa sababu hiyo, amen,
Because wrath of God might catch up with you. Wrath of God might catch up with you.
na hiyo radhi yake itakupiga.
The Bible says, if you ever forget the Lord your God,
Ukisahau Mungu Baba wako
and follow the gods and worship
na ukafuata miungu na ukawaabudu na ukawainamia,
and bow down to them, I testify against you today
anatoa ushuhuda kwako leo,
that you will surely be destroyed,
na yeye ya ukweli atakuharibu,
like the nations the Lord destroyed before you.
na jinsi aliharibu nchi zingine kabla wewe.
So you will be destroyed for not obeying the Lord your God.
Sasa watakuharibu sababu ulikosa kutii Mungu wako.
Many people are suffering
Wengi wanateseka
because they don't want to give God the first priority.
kwa sababu hawataki kupatia Mungu chance ya kwanza, kwa sababu wameamini kwa Mungu.
For sure they believe of God. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
They believe of God.
Wameamini Mungu na pia wanatii Mungu.
And they obey God. We cannot say they don't obey God.
Hatuwezi sema hawajatii Mungu,
But they are denying God the first priority in their life.
lakini wamenyima Mungu nafasi ya kwanza kwa maisha yao.
They don't want to involve God in anything that they do.
Hawataki kuingiza Mungu kwa kila jambo wanatenda.
Some God will bless, and afterwards they will not think about God.
Wengine watapata baraka, baada ya kupata baraka watasahau Mungu.
For sure we are going at Mamre for prayers and fastings.
Ya ukweli wanaenda pale kuomba na kufunga.
But some will go there pray for what they need.
Wengi wataenda pale waombe yale wanahitaji, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu mwema na yale upendo wake iko milele.
And for God is a merciful God. And His grace is ever sufficient. God will give them because they prayed for that.
Mungu anawapea kwa sababu waliombea hayo.
But they don't take time to go back and say thanks to God.
Hawawezi chukua nafasi ya kushukuru Mungu tena.
They will say that they better go to temples and say thanks to God at the temple.
Wanasema watarudi kwa hekalu ya Mungu na waseme asante.
But they cannot go to Mamre at the back to the same position where they are praying.
Hawawezi rudi pale kwenye walikuwa wakitafuta wakiomba na waseme Mungu nimerudi tena ili nikushukuru na nikuinue, kwa sababu niliomba na ukanisikia.
And say, God, I have come here once more just to give you thanks and praises. For I prayed and you listened, God. And for sure, God, you answered my prayer.
Ya ukweli Mungu ukajibu maombi yangu.
I come back again to you, mighty Father, because I want to give you thanks as a supplication before your throne.
Nimerudi tena Baba wangu, kwa sababu nataka nikushukuru, kwa sababu nimekuja mbele ya ufalme wako.
Here I am on my knees once more.
Ndio huyu tena nimegotika mbele yako Baba.
Father, you blessed me.
Baba ukanibariki na ukanipa kitu nilikuwa nahitaji, na Baba aliye mbinguni bado nahitaji mingi.
You provide what I wanted. And mighty Father, still need more. With them they take and go.
Hao wanachukua na wanaenda, hawawezi rudi kwa Mungu tena,
They don't come back to God again. Because they don't know that God is quite silent and keen looking at them.
kwa sababu hawawezi eleza jua ya kwamba Mungu anawatazama kiupole.
Our God is a cunning God.
Mungu wetu ni Mungu mwenye ako na hakika.
He will keep an eye on you, not knowing that his eyes focus on you.
Ataweka macho lake kwako na wewe hujui,
Because people take a seat, they have a right of taking from God.
kwa sababu watu wanachukua ni kama ni lazima wako na hakika ya kuchukua kwa Mungu.
And that's why they cannot go back and give thanks and glory to God for providing.
Hilo ndio sababu wanasahau kurudi tena kumshukuru.
Every provision that you are given is given to you by God.
Kwa kila kitu Mungu anakupea.
Even if I come to bless you now, I'm coming because I'm ordered by God to come and bless you.
Hata akikuja kukubariki anakuja sababu ni Mungu amemwelekeza kwako.
I said on my testimony that God sent me to a given family.
Alisema kupitia ushuhuda wake Mungu alimtuma kwa familia fulani,
And for sure, that lady received me as a true servant of God.
na ya ukweli yule binti akampokea kama mtumishi wa Mungu,
And we got a good time with her.
na walikuwa na wakati mema na yeye.
Then after delivering the message, I had just to quit.
Baada ya kupeana ujumbe akatoka
And she said, servant of God will not go back that way.
na akasema, mtumishi wa Mungu huwezi rudi hivyo,
I want you to give me some more 30 minutes or 45 minutes if long.
nataka unipee dakika chache kidogo tu.
Afterwards, we came back.
Baadaye wakarudi,
But she received what she was suffering from.
akarudi akaeleza yale alipata, kitu alikuwa alihitaji.
She had to call us back again
Ilikuwa inabidi akawaita tena
so that she can give thanks and glory back to God.
ili ashukuru Mungu.
Glory to Jesus Christ. So when the provider is the Almighty Father,
Utukufu kwa Yesu Kristo. Yule mwenye anapeana ni Mungu mfalme.
I want you to keep this at the back of your mind.
Anataka ukaweke hili kwa akili yako.
God formed you in his own image and likeness.
Mungu alikuumba kwa mfano yake.
And he never asked your parents for them to accept.
Angeweza kuuliza mzazi wako ili akubali.
God never consulted them to accept you.
Mungu hakuongelesha mzazi wako ili akubali.
And I believe even they never consulted God to have you.
Na ameamini ya kwamba hata hawakuuliza Mungu ili upatikane.
But the Bible says that he made you
Lakini Biblia yaeleza akakuumba na kwa upendo wake na Mahitaji yako.
out of his will and desire. That's why the Bible says his words are commands and decrees.
Hilo ndio sababu Biblia yaeleza ya kwamba neno lake inatii na lazima.
So you are not only unto your mom.
Wewe si peke yake kwa mama yako,
Not that you only mom is that bigger than your God,
na uone ya kwamba mama yako ni kubwa kushinda baba yako Mungu, ama baba yako pia, ama uone babu yako ni kubwa zaidi, ama uone nyanya yako ni kubwa zaidi ya Mungu.
or your father is bigger than your God, or your grandpa is bigger than God, or your grandma is bigger than God. God made a decision to create you the way He made a decision to create them as well.
Na Mungu alichagua ili akuumbe jinsi alichagua kuwaumba.
God wants you to give respect, total respect to your parents.
Na Mungu anataka utii wazazi wako,
And that is also good with God.
na hiyo pia iko sawa na Mungu.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo,
Because the first person to give and respect
kwa sababu yeye ndio mtu wa kwanza kupeana hekima, ni mzazi wako na wazazi wote,
is your parents. And both of your parents. Because God uses them to make you.
kwa sababu Mungu akawatumia kukupata.
That's why the Bible says that whoever shall disrespect the parents
Hiyo ndio sababu imenakiliwa, yule mtu yeyote mwenye atakosa kutii wazazi, yeye atapatikana njiani akikufa.
shall be picked on the way dead. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
And the Bible says in Proverbs that such a person shall die and those to feed on him.
Na Biblia yaeleza kwa kitabu cha Proverbs, mtu kama huyo atakufa hivyo.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Hallelujah. So for first respect is to the parents
Haleluya. Kutii ama hekima ya kwanza ni kutii wazazi,
and to any elder above, apart from parents.
na mtu yeyote mkubwa kuzidi wazazi wako.
Glory to Jesus Christ. For the Bible says, God told Israel that if you see a gray man come, a gray-haired man come unto you,
Utukufu kwa Yesu Kristo, kwa sababu imenakiliwa na Mungu akaeleza Wanaisraeli, mkiona yule mwenye ako na nywele nyeupe kwa kichwa,
rise up and give him a chair.
muinuke na mtawapea kiti.
Why was God telling Israel to give respect to the gray-haired person?
Kwa sababu gani Mungu akaeleza Wanaisraeli watii huyo mtu?
Because you know the wisdom of God begins to the elderly.
Kwa sababu alijua ya kwamba hekima inaanza na kwa wale watu wakubwa.
And the Bible says that is a man who crowned them with gray hairs.
Na Biblia yasema huyo akakuja na hilo nywele,
Is the one who crowned them with gray hairs.
na huyo ndiye akawapea hilo nywele.
Who is the provider?
Ni nani anatupea?
Is the one who gives us the decrees and commands to serve us.
Yule ndiye anatupea maagizo.
So we need to obey Lord by obeying all letters of the scriptures.
Ni lazima tumtii. Kutii kila nukta yake ya maandishi wake.
Glory to Jesus Christ. He is the one who provides wealth.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Yeye ndiye anapeana mali.
We are all searching for wealth.
Sisi wote tunatafuta mali, na sisi wote tunaomba tupate mali.
And we are all praying for wealth. We need to prosper.
Tunataka kuendelea.
Even though some people have prospered, that is fine.
Hata kama wengine wameendelea ni sawa,
Oh, they prospered, that is fine.
wameendelea ni sawa,
But I want them to know today that the heaven they've not yet reached yet.
lakini anataka wajue leo pale mbinguni hakuna mali bado.
Even though they prosper in the land of the living,
Ni sawa, wameendelea vizuri kwa ulimwengu, lakini hawajafika mbinguni bado.
but they've not reached the heaven yet. We need to preach the ministry of prosperity,
Inafaa ili tufunze ilo kuendelea,
because the message was meant for the poor.
kwa sababu ile ujumbe ikakujia wanyonge.
They also yearning for prosperity.
Hao pia walikuwa wanahitaji waendelee.
If you are yearning for prosperity today,
Kama unataka kuendelea leo, amekueleza leo,
I declare and decree today that the Lord Almighty Father is your supplier.
Baba aliye mbinguni ndiye anapeana.
Is the supplier of every wealth.
Yeye ndiye anapeana kila mali.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Is the supplier of every demand.
Yeye ndiye anapeana kila mali.
Is the supplier of every desire.
Yeye anapeana kila mahitaji.
Even if you desire for good health, Almighty Father is the supplier.
Hata ukitaka maisha mema, Baba aliye mbinguni ndiye anapeana.
Whatever you are yearning for, Almighty Lord is the supplier.
Chochote unapotaka kwa maisha yako, Baba aliye mbinguni ndiye anapeana.
Whatever is disturbing you, the supplier of the solution is God.
Chochote inapokusumbua, yule mwenye anapeana suluhisho ni Mungu.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
He is the supplier of everything.
Yeye ndiye anapeana kila kitu.
I'm going to the book of Zechariah.
Anaenda kusoma kwa kitabu cha Zakaria.
Zechariah, I'm reading Zechariah. Zechariah verse 4. Zechariah by verse 4. Before that, I want to read from book of Proverbs.
Proverbs chapter 10, verse 22. Proverbs chapter 10, verse 22 says, blessings of the Lord brings wealth.
Baraka zake Mungu zinaleta mali,
He adds no trouble to it.
haina shida kwake.
All wealth that God might provide to you
Mali yote Mungu anaweza kukupea kupitia mahitaji yako, kupitia maombi yako.
out of your desire, out of your prayers. Bible says that the blessings of the Lord brings wealth.
Biblia yasema baraka ya Mungu yanaleta mali
And the Bible says he adds no trouble to it.
na haina kulia ama shida ndani yake.
No government shall follow you up of the wealth that God has given you.
Hakuna serikali watakufuata kulingana na mali Mungu amekupea.
There is no trouble that shall come with it, like sickness and diseases.
Hakuna shida itakuja na hilo mali Mungu amekupea, hata kama ni magonjwa.
Some are wealthy, but they cannot sleep overnight
Wengi wako na mali lakini hawawezi lala usiku kwa sababu wanatafutwa usiku,
because they are being haunted at night. They are tormented by dark spirits.
wanakujiwa na mioyo,
So they are suffering at night.
wanapitia mengi zaidi usiku.
So even if they are wealthy, but they don't have peace
Hata kama wako na mali lakini hakuna amani, kuna shida ndani yake.
because there's tormentation in it. But the blessings that God gives us as wealth,
Lakini baraka Mungu anatupea kama mali,
He had no trouble with it.
haina shida ndani yake, haina shida ndani yake.
He had no trouble to it. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So blessings of the Lord is what matters.
Sasa baraka yake Mungu ndio yafaa.
I'm reading from verse Zechariah chapter 4, verse 4 to verse 4 to 6. The Bible says, I asked the angels who talked with me. I asked the angel who talked with me,
Akauliza malaika wenye walinena naye,
what are these, my Lord?
hizi ni nini mfalme wangu?
He answered,
Na akajibu,
do you not know what these are?
hujui hizi ni nini?
No, my Lord,
Ala, Mungu wangu.
I replied.
Na nikamjibu.
Verse 6 says, so he said to me,
Ya sita yaeleza. Na akanieleza,
this is the word of the Lord to the Zerubbabel.
hili ni neno la Mungu kwa
Not by, glory to Jesus, not by might, not by power.
Zerubabel. Amina. Si kwa upendo wangu ila nguvu yangu.
People do brag that they do by themselves,
Watu huwa wanaringa, watafuta na nguvu zao.
that they do by their capability of doing.
Watu wanasema ama wanaringa sababu wakijua wanafanya na nguvu zao,
Because they squat a lot.
kwa sababu wanatafuta zaidi.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So they brag by their ability,
Sasa wanaringa kwa nguvu zao,
by their capability of learnings.
wanaringa kwa uwezo wako wa masomo.
So they think that it is better with them out of their betterness.
Sasa wanadhani iko sawa nao sababu ya kujua kwao,
But the Lord said this.
lakini Mungu anaeleza hili.
He answered that, do you know what these are?
Na alijibu, mnajua hizi ni nini?
You know, God has done things, but you have not known what it meant for you.
Unajua Mungu ametenda mengi, lakini hujajua ni nini inamaanisha kwako.
So the angel asked him that, do you know what these are?
Na malaika akauliza, mnajua hizi ni nini?
But he said, no, my Lord.
Na akasema, la, Mungu wangu.
So he said to me, this is the word of the Lord to Zerubbabel,
Akanieleza, hili ni neno la Mungu kwa Zerubabel,
not by might, not by power.
si kwa nguvu, si kwa uwezo.
Even if you are top in class, not by might, not by power.
Hata kama umekuwa ya kwanza darasani, si kwa nguvu.
Even if things are well with you, not by might, not by power.
Hata kama vitu ziko sawa na wewe, si kwa nguvu yako.
Whatever is good on your side, not by might, not by power.
Chochote niko sawa upande wako, si kwa nguvu zako.
Even if the peace is prevailing, not by might, not by power.
Hata kama kuna amani iko ndani yake, si kwa uwezo wako.
Even if you have something to use, not by might, not by power.
Hata kama uko na kitu la kutumia, si kwa nguvu zako.
Even if you'll be driving, not by might, not by power.
Hata kama Si kwa nguvu zako.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu Kristo.
Because the Bible says that whoever shall be proud,
Kwa sababu Biblia yaeleza mtu yeyote mwenye atakuwa na maringo nitawarudisha chini.
I shall make them low. Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
So I taught one time in this church the formula that you should be using in your life.
Alifunza hapa kanisani njia gani yafaa utumie kwa maisha yako.
That if you want to go up, you must go down.
Ukitaka ama kuonekana juu lazima uende chini.
Even if you want to maintain up, you must maintain down.
Na kama unataka kushikilia juu ni lazima ushikilie chini.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
Do not accept the spirit of pride to be in your soul.
Usikubali mioyo ya maringo ndani ya roho yako.
Because when the spirit of pride comes to you,
Wakati utaanza kukua na maringo ndani yako, na itakuwa kama vizuizi kati yako na Mungu, na ilo mateso yake Mungu itakuwa ndani yako, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa hasira, si kwa nguvu, si kwa uwezo.
it will stand as a hindrance between you and God. And the wrath of God shall catch up with you. Because our God is a jealous God. Not by might, not by power. You must maintain low.
Ni lazima tukue chini, kwa sababu si kwa nguvu yetu.
Because it is not by might, not by power.
Ama ukitaka kwenda juu kuwa chini, na hiyo ndiyo njia peke yake, si kwa nguvu ila uwezo.
If you want to go up, low. And that is the formula of it. Because not by might, not by power. The Bible says that is the one who raises you from garbage of garbages
Biblia yasema yeye ndiye anatutoa kwa takataka na anatuweka kwa meza la wafalme.
to the tables of kings. He will raise you from the position where you are.
Atakutoa kwa kiwango kwenye uko,
Even if you are having number last in class,
hata kama wewe ndio mwisho kwa darasa, hata kama hujaendelea vizuri kwa darasa, lakini si kwa nguvu yako ama uwezo.
even if you are not performing well in a class, it is not by might, not by power. There's a person who is involved, is Almighty Father.
Yule mwenye ameingizwa ni Mungu wetu, yeye atakuinua juu kama umemuingiza ndani ya hiyo.
He will uplift you up only if you involve him in that. Even if you are not lacking something to eat, even if you are not lacking something to dress up well,
Hata kama hujakosa lolote la kukula, hata kama hujakosa lolote la kuvaa, saa zingine umekosa manguo sawa,
maybe you are lacking good clothing. Maybe you are not in position with other people.
saa zingine hujakuwa kwa kiwango ya wengine, saa zingine huna hata perfume ya kuweka, saa zingine huwezi kula vizuri kwa nyumba yako, si kwa uwezo ama kwa nguvu.
Maybe you have even no perfume to put on. Maybe you cannot eat well in your house. Not by might, not by power. There's a person who is concerned.
Kuna yule mwenye anatazama.
The person who is concerned is the one who created you.
Yule mwenye anatazama ni yule mwenye alikuumba.
It's God who created you in his own image and likeness.
Ni Mungu ndiye alikuumba kwa mfano yake.
The Bible says he's Almighty Lord.
Biblia yasema ni Mungu mfalme.
And is Lord of every person.
Yeye ni Mungu wa kila mmoja.
He's the Lord of every individual.
Yeye ni Mungu wa kila mmoja.
He's Lord of every generation.
Yeye ni Mungu wa kila generation.
There's no generation which is left behind.
Hakuna wale wenye watabaki nyuma.
Even if you are young, you are still of Lord.
Na ukiwa mdogo bado wewe ni wa Mungu.
Even if you are big, you are still of Lord.
Na kama wewe ni mkubwa, wewe bado ni wa Mungu.
Even if you are a youth, you are of God.
Na kama wewe ni mwanarika ni wa Mungu.
Even if you are an elderly, you are of God.
Na kama ukiwa mzee ni wa Mungu.
Not by might, not by power.
Si kwa uwezo wala ukubwa.
Who knows how you are grown?
Ni nani anajua jinsi uliwekwa?
Who fixed your bones in your mother's womb?
Ni nani alikuweka ndani ya tumbo ya mama yako?
Who knows your name before you are named?
Yeye alijua jina lako kabla uitwe jina.
Who raised you up from infancy?
Yule mwenye amekulea kutoka utoto, si kwa uwezo wala kwa nguvu.
Not by might, not by power. The Almighty God who raised you up.
Baba aliye mbinguni ndiye alikulea.
The Almighty God who made you to be educated.
Yeye ndiye alikuweka ili upate ulimi.
The Almighty God who give you understanding and knowledge.
Yeye ndiye alikupea usikivu ili usikie.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
The angel says, not by might, not by power,
Malaika wakaeleza ya kwamba si kwa nguvu wala uwezo, lakini kupitia Roho Mtakatifu.
but by the Spirit. But by the Spirit, said the Lord of Almighty.
Kupitia Roho Mtakatifu. Yeye Mungu mfalme ndiye amesema.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
There's nothing we can do by ourselves.
Hakuna chochote tunaweza fanya na nguvu zetu.
Anything which has been wrong with you,
Chochote yenye imekuwa mbaya na wewe.
even if you want to do good and you're doing wrong,
Hata kama unataka kutenda mema na unakutana na maovu.
even if you are yearning for peace but you are getting war,
Hata kama unataka amani lakini unakutana na kelele na vita.
even if you find yourself in the troubles which you cannot even describe how it came.
Unajipata kila wakati kwa shida. Hata huwezi kujieleza jinsi ilikuja.
We found ourselves in several troubles
Tunajipata kila wakati kwa shida nyingi.
whereby we cannot explain how it comes.
Hatuwezi eleza jinsi zilikuja.
We cannot explain how it started.
Hatuwezi eleza jinsi zilianza.
We suffer some spirit of darkness,
Tumepitia magumu kupitia mioyo ya giza.
but because you are seeing light, you don't know that the spirit is of darkness.
Lakini sababu tumeona mwangaza, hatuwezi jua ile mioyo ilikuwa ya giza.
It's operating in light because your soul is in darkness.
Hiyo ndio ikitumikia kwa mwangaza, kwa sababu roho yako iko kwa giza.
Glory to Jesus Christ.
Tukufu kwa Yesu.
When your soul is in darkness, then the spirit get it accommodative for it.
Wakati roho yako iko ndani ya giza, ile roho yako itakuwa imejipata huko ndani.
So the spirit of darkness can come into it.
Hiyo mioyo ya giza inaingia ndani, kwa sababu roho yako inafanana naye.
Because your soul look Like of his. Glory to Jesus Christ. So it can come onto your soul and bring sickness and diseases and bring wranglings and bring spirit of deformity.
Utukufu kwa Yesu Kristo. Inaweza kuja ndani ya roho yako na ilete magonjwa ndani yako, ilete shida, ilete shida ya kukwama.
Glory to Jesus Christ.
Utukufu kwa Yesu Kristo.
And bring in the spirit of stagnation
Italeta shida ya kukwama, huwezi endelea.
and the spirit of infirmity.
Utaleta shida ya utukufu kwa Yesu Kristo.
Glory to Jesus Christ. You may suffer spirits of darkness, but because you are seeing light out of your physical eye, you see this light.
Unaweza kuwa unateseka kwa mioyo ya kusumbuliwa kwa sababu umeona mwangaza kupitia macho lako la nje, unaona kuna mwangaza, lakini yale inatumikia ndani ya hiyo giza inatendeka ndani ya roho yako.
But what is operating in light is operating in your soul. That's why Jesus said that whatever comes out of your mouth comes from deep bottom of your soul.
Hiyo ndio sababu Yesu akasema chochote inatoka kwa mdomo yako hiyo inatoka ndani ya roho yako, kwa sababu hiyo mioyo ikiwa ndani yako kama imejazwa na giza, sasa shetani, mioyo ya shetani iko na nafasi kwenye wataweka kazi yako ya kufanya kazi ili waendelea kwa hiyo kazi.
Because when the spirit in you is full of darkness, then the devil spirits, the satanic spirits, they have a room where they can make a workshop. So they can be busy in that workshop, bringing in squabblings, bringing in stagnations, bringing in diseases, sicknesses, sleepless nights, nightmares, because your soul look alike such spirit and has been possessed by those spirits.
Wataleta shida ndani yako, wataleta kukwama kwako, wataleta magonjwa kwako, wanaleta ugonjwa, wanaleta kukosa kulala, wanaleta ndoto, kwa sababu roho yako inafanana na hizo mioyo, na hiyo imewekwa na hizo mioyo.
That's why Jesus said, when the devil came out of your soul, it will walk to dry places and it will come back to his house.
Ndio sababu Yesu akasema wakati shetani atatoka ndani ya roho yako, itaenda kwenye iko na magiza, na tena itarudi kwa nyumba yake, na itaangalia kama hilo nyumba, pata kama nyumba iko sawa kwake, tarudi na ilete mashetani saba, na ili watarudi kwa huyo mtu, na huyo mtu atakuwa mbaya zaidi, kwa sababu amepata nafasi kwa ile mioyo mbaya.
It will check up that room. When it found the room is ready for him, he will go back and bring 7 other ones. Then the life of that person will be worse than ever, because it is accommodative to evil spirit. I speak it out today. I decree and decree in the name of Jesus Christ.
Anaiongelea nje leo, amesema na amesema leo katika jina la Yesu amesema leo, huyo ni Baba aliye mkuu, mwenye alikuumba, mwenye anakupenda zaidi, yule mwenye anapeana mali, mwenye anapeana mali kwa wale wenye wanahitaji katika jina la Yesu.
I declare and decree that this Almighty God who created you, who loved you most, the provider of wealth, who give out wealth to those who are needy, in the name of Jesus, even today is the provider.
Hata leo yeye ndiye anapeana, hata sasa yeye ndiye anapeana, hata sasa yeye ndiye anakupea, hata sasa yeye ndiye anakuponya, hata sasa yeye ndiye anakuponya, hata sasa yeye ndiye anakupea kila kitu unahitaji, hata kitu unahitaji.
Even now is the provider. Even now is your provider. Even now is your deliverer. Even now is your healer. Even now is your provider. Everything that you need, be that you need and well, today is your day. Our provider is here.
Leo ni siku yako, yeye ndiye anapeana, yupo amekuja kukupea chochote unapotaka, yale yenye roho yako inahitaji, ako hapa leo ili akutoe.
He has come to give every provision of your desire. He is here now to deliver you now out of any trouble where you've been suffering.
Atakutoa kwa shida yote, atakutoa shida yote umepitia.
You know yourself very well.
Wewe mwenyewe unajijua, yeye mwenyewe hawezi kukujua.
Me, I cannot know you. Who knows you in me is Holy Spirit.
Yule mwenye anakujua ni Roho Mtakatifu, ndiyo anakujua wewe ndani yake.
It's who knows you in me. He will tell me who you are, because he lives in my soul.
Atakueleza wewe ni mtu aina gani, kwa sababu anaishi ndani ya roho yangu, yeye anaishi ndani yangu.
He lives with me. But who knows you most?
Yule mwenye anakujua zaidi, yule mwenye alikuumba, jinsi unafanana naye, leo ako hapa, ako hapa kwa kila moja.
The one who created you in his image and likeness. Today is here to give to anybody who need, even if you need wealth, rush to this altar.
Hata kama unataka mali, wewe kimbia hapa juu, chochote unapotaka.
Anything that you need. If you need healing virtues, rush to this altar.
Hata ukitaka uponyaji, kuja hapa mbele, chochote unapotaka.
Whatever you need, even if you need understanding, rush to this altar.
Hata ukitaka usikivu, kuja hapa mbele.
Even if you need a good sleep, free from nightmares, rush to this altar.
Hata ukitaka uendelee vizuri, hata ukitaka kupitia ndoto mbaya, kuja hapa mbele, kuja hapa mbele.
Rush to this altar. Anything which has been disturbing you, even if you are suffering spirit of disagreement,
Chochote yenye imekusumbua, hata kama umekuwa na roho yenye unakosana, hata muwezi sikizana,
if you are suffering spirit of disagreement, every now and then you are in disagreement.
kila wakati hamwezi sikizana, hauna raha, umekuwa ukipitia, huwezi kuwa na amani, umekuwa ukisumbuliwa.
You don't have a freedom. If you are suffering, you cannot have your peace. You are being tormented by the spirit of the dead people who died tormented.
Lakini mioyo ya wafu wenye walikufa wakisumbuliwa, wanataka usumbukane, wanataka wasumbue maisha yako, wanataka wakusumbue kwa amani yako, wanataka wasumbue maisha yako.
They make you suffer. They torment your life. They torment you in peace. They perturb your life. They don't want you to have peace.
Hawataki ukuwe na amani, hawataki ukuwe na kitu.
They don't want you to have something. Even if you are suffering from
Hata kama unapitia Yeye ameketi kwa Baba yake.
He's interceding for you.
Anakuombea.
Jesus Christ is interceding for you.